Zanzibar, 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 Zanzibar. It's the right time, it's the right time. Bwana, leo ndio ile siku ambayo tuliokuwa tunaisubiri. Leo ni siku ambayo tunatafuta watangazaji. Tunatafuta mtangazaji mwenye kujiamini, mtangazaji mwenye kipaji, mtangazaji mwenye ubora, pia mtangazaji mwenye maneno ya ziada, ushanielewa? Kwa sababu mtangazaji unahitajika pia usiwe na script kuna kipindi. Kwa hiyo tunahitaji mtangazaji anayejiamini, mtangazaji mwenye ubora, mtangazaji mwenye maneno, mtangazaji mwenye kipaji. Hatuhitaji sana mavyeti, risiti. Ya, kwa karibu Ngome Kongwe, muda ndio huu mpaka saa 10 kamili. Wasafi TV baby, ya kwetu sote baby.
Au weka muulize.
Bwana, hapa ndio Ngome Kongwe. Tuna watu kadha wa kadha nyuma yako hapo. Nadhani tufanye interview tena watu wawili watatu, afu watuambie wanahisi kitu gani. Nisho vipi?
Fresh mzee.
Unaitwa nani?
Naitwa Winston Dominic.
Mr. Noma, unatokea wapi?
Mi nakaa Dar es Salaam lakini mzaliwa wa Zanzibar.
Mtu anayeangalia sasa hivi hapa, ujaribu kumtangazia kidogo ajue kwamba bwana huyu jamaa lazima atakuwa mkali kwa namna moja au nyingine. Jaribu hata kama kufungua kipindi.
Right, to keep it moving, hapa ni Wasafi TV ambapo kila siku tunaondoa stress zote kwenye the package time ambapo 1 2 3 ambapo tunakuta tunagusagusa zile angle ambazo zinakuwa fresh.
Naitwa Ride Rambo, nikueleze tu mambo mengi sana mazuri ambayo siku ya leo nakusudia kukuelezea.
Niko hapa kung'ang'ania hii nafasi na naamini naweza.
Kikubwa tuingie ndani pia tuangalie kitu gani ambacho kimeandaliwa.
TV Wasafi Radio Presenter Search ndio kinachofanyika right now. Live kabisa straight up kutoka hapa Ngome Kongwe, moja kati ya majengo naweza nikasema ya kihistoria. So kama unavyoona watu wamejitokeza vya kutosha hapa Ngome Kongwe na bado wengine wanaendelea kuingia. Tutaenda kuuliza ulizana, unajua. Vipi, umekuja hapa kufanya nini?
Amekuja kuangalia tu watu tofauti jinsi wanavyo perform hapa.
Umekuja kuangalia?
Yeah.
Lakini kipaji una fanya kama unanifungulia kipindi dakika moja.
Pia sina.
Okay. Nishapigwa na msumaro kichwa kavimba.
Nielezee sifa ya mtangazaji bora moja tu.
Kutangaza vizuri ndio sifa nzuri kwa mtangazaji bora.
Watu wamepokea wito bana. Kama umekuwa ukipitia kwenye mitandao ya kijamii, najua hii itakuwa sio new news kwako, utakuwa tayari unafahamu. I Alia, I'm here kwenye microphone ili kukuletea cha kufanya, just stay calm.